Asante sana, karibu kwa awamu nyingine ya pili ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeandaliwa na kurekodiwa katika shule ya sekondari ya Nakuru High School hapa kaunti ya Nakuru, ambapo tunazungumzia swala nzima linalohusu wewe mwalimu, wewe mwanafunzi, wewe mzazi, wewe mlezi, kuhusiana na nidhamu ya watoto wetu hapa nchini, kwamba je, adhabu ifanywe vipi? Kanuni zilizopo zinakiukwa na wale ambao wanapaswa kuzifuata namna gani? Manake enzi za kitambo tulikuwa na walimu wanaowacharaza wanafunzi viboko, wengine hata wanaua, wengine anakufa kabisa, msiba kabisa unapatikana shuleni kwa sababu amecharaza viboko. Kwa hivyo ndiposa jopo hili linazungumzia swala hili zima, na ningependa labda ni mwangushie sasa mpira huu ndugu Isaya. Wewe ukiangalia kwa ujumla sasa hivi mambo yamebadilika, na si siri kwamba mambo yataendelea kubadilika hivyo hivyo, hatutarudi nyuma sasa, tunaenda mbele tu, tutaenda mbele.
Naam. Bila shaka. Kweli.
Kwa hivyo labda tuelezee kwamba tukumbatie vipi mtindo huu wa adhabu kwa wanafunzi, kwa sababu wengine wanadhani kwamba labda huenda ikawa siku moja, wana matumaini kwamba mambo yatabadilika, tutarudi kwenye viboko. Tuambie.
Naam, vizuri, nashukuru sana. La msingi hapa la kukumbatia, kama nilivyosema awali, ni kwamba wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe tujue kwamba mbele twaenda na nyuma haturudi, na viboko si suluhisho. Mtu akishajua ana malengo yepi maishani, anawania kuwa nini, labda daktari, mhandisi, ana malengo makubwa maishani, angependelea kuwa labda na gari kubwa, shamba. Iwapo hakika mwanafunzi anajua hakika angependelea kupata alama ya A, kwa nini amsubirie na mwalimu amtafute, mbona hukufanya vizuri? Hivyo jambo ambalo nitapendelea sana, nitalipendekeza na kuwahamasisha na wanafunzi wajijue na wajitambue, na iwapo watakuwa na tatizo la aina yote ile, iwe ni swala la kiafya au labda kuna changamoto nyumbani na shuleni, wawe huru kujieleza kwa hawa washauri na nasaha.
Ndiyo.
Ambie kwamba mwalimu, mimi natatizika, nilipata alama 70 sababu hali yangu ya afya kidogo ilikuwa na walakini, kidogo nyumbani kulikuwa labda na swala fulani ambalo liliniathiri, lakini mwalimu nakuahidia kwamba nitajikakamua, mtihani ujao nitaimarisha na alama zangu. Unaona kwamba mwanafunzi tayari amejieleza sababu iliyochangia yeye kutofanya vizuri, na anatoa na ahadi kwamba nitaimarisha alama zangu za baadaye. Hivyo sababu ya walimu labda kusema kwamba nitachukua na kiboko ama wanafunzi kujua kwamba kabla sijatandikwa kiboko siwezi nikaimarisha. Hiyo ni swala ambalo tunastahili kulizika katika kaburi la sahau kabisa. Tukumbatie masuala kwamba dunia inabadilika kiasi kwamba si lazima kiboko. Watu wengi wamefaulu, wameimarika na hata kupitia kwenye viboko. Hivyo la msingi hapa ni mwanafunzi ajitambue na ajue na malengo yake maishani.
Mwalimu Tomkim, upo mtindo ambapo baadhi ya shule zinawaruhusu viranja kuwacharaza wenzao viboko. Kwa hivyo mwanafunzi anapomcharaza viboko mwanafunzi mwenzake, nafikiri hapo ndipo tatizo huwa linaanzia hapo.
Ni hatia kubwa sana, ni hatia kubwa sana skuli yoyote kuweza kuwaruhusu wale viongozi wa wanafunzi kuweza kuadhibu wale ambao wamefanya makosa, hasa kwa kutumia viboko. Tunajua kuna baadhi ya shule ambapo wale viranja wamepewa mamlaka makubwa sana hata kuliko walimu, na wanafunzi hata wenzao wanaogopa wale viranja kuliko walimu. Ni heri akosana mwalimu kuliko viranja.
Kuliko viranja.
Maanake wengine ikifika jioni wakishamaliza masomo ya ziada, tuseme saa 3 hivi, wanachukuliwa wanapelekwa katika vile vyumba vya viranja.
Ya viranja.
Ndiposa uliona mwaka wa 1999 kule Kyanguli,
Ndio.
wanafunzi wakaenda kuchoma wale viranja wakiwa wamelala. Maanake walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana. Na wengine hata hivi majuzi tu naona tu kiranja fulani amechapa mwanafunzi,
Vunja mkono.
huyu amevunja mbavu fulani, jambo ambalo halistahili kuwa. Kiongozi mzuri anatakana kuelekeza wenzake, kuonyesha njia. Iwapo yeye ndiye anatakana kwanza kumtetea huyu mwanafunzi, iwapo amepatikana kosa amrekebishe, amwambie kwamba hapo umefanya vibaya, fanya hivi. Lakini sasa wewe ukichukua mshipi, mwingine anachukua hata kuni ama viatu slippers, anaanza kupiga huyu mwanafunzi mwenzake.
Oi.
Na ikumbuke kwamba huyu watafanya naye mtihani mmoja, mtihani mmoja, na wote wako na sare sawa.
Kumaanisha kwamba wote ni sawa, wote ni wanafunzi. Ukifanya mtihani, yule ambaye anasahisha ama NEC haitajua kwamba wewe ni kiranja na wewe ni mwanafunzi tu wa kawaida.
Wewe ni kiranja.
Na saa zingine mambo kama haya, wale wanafunzi ambao watesa wengine, laana wafata. Huenda wasifanye vizuri katika mitihani, au wengine maisha yao ya baadaye yanakuja kuwa mabaya. Lakini sasa hili ni onyo kwa kiranja yoyote. Kiranja yoyote, ile kiranja mzuri ni ile kiranja ambaye anapendwa na wengine, sio yule ambaye anaogopwa.
Wengine.
Hatu ni mkali sana, wakikuona unakimbia mbio. Kiranja mzuri ni yule ambaye wanafunzi wanakimbia, wanasema hapa kuna tatizo. Tulipewa mikate slice 3, sasa tunataka 4 hivi, twende ututetee. Sio wale ambao ukisimama tu kama kwa bweni tu asubuhi tu watu wakikohoa tu wanavunjika mbio wanakimbia. Hiyo sio vizuri.
Madam Judith, naomba uchangie kuhusiana na suala la viranja kwamba sijui kama wasichana pia wana and I'm sure it is true kwamba wasichana wakiwa viranja wanaweza kuwa wakali hata kuliko wanaume.
Ni kweli, lakini kwanza ningetaka kuchangia hoja la Isaya. Utakuta kuna walimu mara nyingi, wacha niongee kwa lugha ya Kimombo, utakuta kuna walimu wenye wameattach a lot of their students' life to A's, to numbers and letters.
Ndio.
Kama utapata A ama kama utakuja number 1, you are not a good student.
You are not.
Alafu utakuta kuna yule mwalimu yule mzuri will tell a students where to look, but he will not tell the student what to see. Walimu wengi wamekosa hiyo. Wamekosa kwa sababu anataka mwalimu akishaambia mwanafunzi nilisema vile, akuwa mwanafunzi tayari ameona. But mwalimu mwenye ni mzuri ataambia mwalimu, ataonyesha mwanafunzi cha kuona, lakini hata muonyeshe chenye anafaa kuona. Tunaelewana? Kwa hivyo walimu wanafaa kujua pia life is not about education in class. Wanafunzi wako na talanta nyingine huko kando. Kama umemchapa kabisa na umeona kabisa hii haingii, muulize ni nini ingine unaweza fanya. Anaweza kuwa pia ni mkimbiaji, anaweza kuwa ni mwimbaji, na kama atakwambia mwalimu, niko na wimbo nataka kukuimbia, mpe hiyo nafasi. Mpe hiyo nafasi. Utakuwa umemkuza kwa njia moja ama nyingine. Umwambie kama hiyo ndio unaona inaweza kukusaidia, kwa sababu hii kiboko tumekuchapa muda mrefu na isaidi. Kama hiyo ndio unaweza fanya vizuri, follow your dream. Hivyo utakuwa umesaidia mwanafunzi na utakuwa umemwondolea uchungu mwingi sana wa kushinda ukimchapa. Tukigeukia upande wa viranja, mimi nimekuwa kiranja mkuu katika shule ya Marymount.
Ndio.
Hiyo nayo nakubali, tunaweza kuwa wabaya kwa sababu sisi wasichana we are enemies of ourselves. Yeah.
Oh. Oh my.
Sisi ni maadui tu sisi wenyewe.
Aha.
Na unakuta mara nyingi kama kiongozi usipokuwa na macho ya kuona maisha ya wanafunzi wenzako, utaweza kuwa wenye unafanya kazi nao vinara wenzako pia wanaweza kuwa wanatumia uongozi wao vibaya. Kwa mfano, tulikuwa na, I'm sorry to say it, tulikuwa na msichana alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Oluoch. Alikuwa kiranja wa chumba cha maakuli. So mara nyingi kwa sababu alikuwa na shida na wasichana wa Kalenjin, mara nyingi alihakikisha wao ndio wanachukua chakula nyuma, anahakikisha wao ndio wanapanguza hicho chumba, na anahakikisha meza yenye amekulia amechafua zaidi.
Hey.
Sasa ilituchukua muda mrefu au wasichana wakiumia, mimi sikuwa najua. Kwa sababu kitambo wakuje kuniambia tulikuwa kidato cha 4 na walikuwa wameumia kutoka tulikuwa kidato cha 2. Unaona? Sasa hao na pia wakienda katika mabweni zao ulikuwa unakuta bado angechukua tu maji anamwagia vitanda zao na anabagua, anamwagi ya Mkikuyu, anamwagi ya Mluya, lakini akipatana ya Mkale tu Chepkemoi maji. Na aka influence wasichana wenzake juu tulikuwa kadhaa, walikuwa kadhaa Wajaluo. Akawa influence ikakuwa kwa kila bweni kuna kisanga tu kila asubuhi. Maji imemwagwa kwa kitanda ya fulani, maji imemwagwa kwa kitanda ya fulani. Sasa kitambo tujue ni kabila fulani walikuwa wameumia ya kutosha.
Ukabila uliingia shuleni.
Ukabila uliingia shuleni kitambo, ukabila.
Oh.
Kwa hivyo wasichana kama hawa wako, mimi sikuwahi mwagia kitanda ya mtu maji, sikuwahi nyima mtu chakula, lakini wasichana kama hawa wako. Na ni kulingana pia na malezi nyumbani. Kama msichana ameona mama yake nyumbani akiwa mkali kwa baba, anabeba huo ukali, anasema oh, kumbe pia mimi naweza kuwa mkali kwa wengine.
Na wanaweza tii. Unaona, anabeba tabia za nyumbani anapeleka wapi?
Na mwalimu walikuwa hawajagundua kwamba hali kama hiyo inafanyika katika hiyo shule.
Shuleni. Hawako wamejua juu ilikuwa inafanyika leo, kesho haifanyiki, inafanyika ingine wamenyimwa chakula, inafanyika ingine.
Sasa wewe kama kiranja mkuu ulichukua hatua gani ukaangalau wasaidie wenzako sasa?
Sasa mmoja wao alikuwa, tulikuwa tunalala kwa kiumoja. Akakuja akaniambia, Judy, unajua tumekuwa tukiumia kwa muda mrefu. Sasa tuko kidato cha 4 muhula wa kwanza. Nikamuuliza aje? Imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwenda kuuliza alicho akaniambia si ni ukweli. Si ni ukweli, hao watu ni washamba sana.
Ai, pole pole. Achia hapo. Achia hapo. Ai, achia hapo.
Sasa ikakuwa kukua kiongozi wa aina hiyo.
La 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 la. Ah.
Sasa mi siungi mkono kabisa ati vinara wapewe huo uwezo wa kudhibiti wanafunzi wenzao. Wacha walimu wadili na wanafunzi kwa sababu wao wako na uelewa, hawa ni kama watoto wetu.
Ndio. Wamesomea.
Hata si hivyo, huyu ni mtoto kama yule wangu. Lakini sisi tunachukua tu kama wanafunzi wa kawaida. Na nitakuchapa kama umenikosea na unajua kabisa unanishinda darasani, nitahakikisha kuna vile tu nitakutesa, nihakikishe hujatoboa.
Ah, very unfortunate. Mwalimu Fredrick, ningependa kuja kwako kidogo kuhusiana na swala ambalo linahusiana na hilo. Utakuta kwamba katika shule za mseto labda ambapo wanafunzi wavulana wako pale, wasichana wako pale, alafu kwa bahati mbaya mwalimu fulani wa kiume pia amekuwa na macho ambayo sijui nitumie lugha gani ili ambayo ikae vizuri, macho ya kuwatazama wao wanafunzi wa kike kwa macho ya kando kando hivi, alafu agundua kwamba kuna yupo mwanafunzi pia ambaye huwa wana uhusiano fulani hapa ndani. Sasa huyu mwanafunzi mvulana ataumia tu mara nyingi, atakuwa anaadhibiwa tu, kwa sababu wewe nakuona kila saa uko na nani wewe. Hali kama hii bwana inatokea ama haitokei bwana? Sio kwamba nasema ni hapa, unaona hapa ni Nakuru Boys tu.
Naomba niongee kwa Kizungu kwa jambo hilo.
Please do. Thank you very much.
If a teacher turns around to be the beast, in my own opinion, he is no longer a teacher.
Yes.
If there was indiscipline, then that should be the person to be disciplined first. And in fact, that person should be uprooted from that school because he is no longer a teacher.
Yes.
He's no longer a leader. He's no longer a parent. He's no longer adult. He's a beast. Because can you imagine it was my daughter in that classroom and you are the teacher.
Yes.
Now, what you are doing at that particular time, is it teaching?
Is it teaching?
It is not.
It's not.
Number two, let me refer to the Bible. I've said here that ukiambia watoto usifanye hii, usifanye hii, hiyo ni kosa lako. Number two, ukiambia watoto tunataka kuelekea mahali, lakini hujawaeleza mnaelekea huko kivipi na huko kuna nini, utaanguka mtihani.
Hey.
When God told Moses to take Israelites to Canaan, he told him the place and why he should go there and what is good there, so that Moses was convinced that that is the best place to go.
To Canaan.
You can imagine kama angeambiwa huko kuna maziwa, kuna honey, alafu apitie kwa desert na ajui huko kuna uzuri gani, si hata yeye mwenyewe angerudi.
Angerudi.
So tell your students what is good in obeying these instructions ahead of them.
Yes.
If you convince them, mtaenda nao vizuri bila kuvurutana. Number two, again on the same biblical thing, when God was close to Moses, things were smooth.
Yes.
But when God left,
Uh-huh.
he started looking back. When Moses left, people started looking back. So the idea is, if you're a teacher or even a prefect or a captain in a school, I've said once again that you have the rules because you have the objectives. Please be close to the people that you want to lead and be consistent. Usiwaache. Ukiwaacha, watafanya vitu vyao na utakosana na wao. Hapo ndio kiboko itaingia. Hata kwa shule, mwalimu akiwa close na wanafunzi wake and consistent all the times, hakuna mahali watoto watapotea. Lakini kama wewe ni mwalimu wa Monday alafu unatokea tena Friday, between Monday and Friday watakuwa wamefanya vitu vyao tofauti na malengo yako, na ukirudi Friday mtakosana.
Mtakosana.
Yeah.
Na mwalimu, before I let you, samahani. How effective is this system ambapo kwamba siku hizi badala ya walimu kuwachagua viranja, kuwateua viranja, siku hizi wanachaguliwa kupitia mfumo wa demokrasia kwamba kuna kura inafanywa?
Inatakana watoto wajuane.
Yes.
Ni kama tu tukikaa hapa na tukijuana sisi watano, tutakuwa tunajua Otieno anaweza kufanya kitu gani kizuri, Baraza yako vizuri kwa njia gani.
Kwa hivyo tukiamua tunataka kupitia njia hii, tutakuwa tunajua ni dada yetu ndiye anaweza kutuongoza tukielekea huku. Lakini kama njia ni huku, mtu mzuri kutuongoza huku ni baraza. Yes. So inataka na walimu waache watoto wajuane vizuri. Wakishajuana then watachukua viongozi vyao kutoka. Yes.
Manake enzi zile nafikiri
Kuliko mwalimu kuchukua, kwa sababu mimi nitakuja kama mwalimu niseme kwamba Otieno ndio ataongoza hii kikundi.
Yes.
Lakini wanafunzi wenyewe wanajua Otieno ni yule mtu ambaye hata ukienda kumwambia bwana leo siwezi tembea kwa sababu ninaumwa na mguu, hataelewa, atakulazimisha utembee. Yeah. Lakini wewe, mimi kama mwalimu sitajua, lakini wao wanajuana.
Hata kulazimisha. Yes.
So ukiwaacha wachague viongozi vyao, watachagua wenye wanajua, watawaelekeza penye wanaenda.
Wanajuana.
Na mwanzo kama wanajua penye wanaelekea na wanajua uzuri ni huko, watachagua viongozi vyao ambao wataelekeza huko.
Na vile vile, je, is it possible kwamba wanaweza wakawachagua wale ambao the radicals one, the radicals ambao wanaweza wakaongoza katika very wrong direction?
Hiyo radicalism kwanza, kwa maoni yangu sioni hii radicalism inaingia wapi kwa shule, kwa sababu mtoto akiingia kwa gate ya shule kwanza hana idea of this school.
Very possible. Yeah.
Nani anajua hii shule vizuri? Ni mwalimu. Eleza mwalimu mwanafunzi day one, hii shule lengo lake ni lipi, na mbona huyu mwanafunzi akakuwa admitted hapa, na tunaelekea naye wapi? Ukimconvince day one, hii mambo ya radicalism haitakuwa. Lakini mtoto akiingia kwa shule anapewa rules, don't do this, don't do this, don't do this. The next time he meets a captain or a prefect, hata hajamuelezea yeye ni nani, anamwambia bwana usipite hapa. Kuamka ni asubuhi. Tunaamka asubuhi ndio, lakini mbona tunaamka asubuhi? Usikimbie, usitembee kwa shule. Well, hatutatembea ndio, lakini kwa nini tunakimbia?
Mwalimu. Hey, why are you running?
Yes. Mtoto anakimbia kwa shule miaka 4 na hata hajawahi kujua mbona, kwa nini anakimbia. Mpaka anachukia hiyo kukimbia. Unamwambia bwana, kukula tunakula dakika 10. Na chakula iko lakini tunakula dakika 10. Hajaelezewa ni kwa nini tunakula dakika 10. Atakula dakika 10 ndio, lakini kwa miaka 4 anachukia kukula kwa dakika kwa sababu hajajua, hajaelezewa ni kwa nini tunakula haraka haraka.
Mwalimu Tomkim.
Naam.
I like what your deputy principal is telling us. Oh, this is wonderful.
Jamaa mzuri sana.
Kwamba lazima mueleze kwamba jamani tunafanya hivi because of this.
Unajua?
So kwa hivyo ina maana kwamba sisi kitambo tumekuwa tunaenda na that church dogma kind of way kwamba we imba tu msawa Maria ipo ngine na hujui kwamba what are you singing?
Mweleze. Ajue ni kwa nini.
Why are you singing this?
Unaimba tu.
Changia bwana.
Naam, ni vizuri kuweza kueleza wanafunzi yale mambo ambayo wanastahili kuyafanya na pia kuwakumbusha kila mara.
Ndio.
Hawa ni watoto hasa katika shule za upili na za msingi. Wakumbushe, usiseme kwamba kama uliwakumbusha walipoingia muhula wa kwanza, siku ya kwanza, watakumbuka yote hadi mwezi wa Oktoba.
Yes. Hadi mwisho. Lazima wakumbushwe kumbushwe.
Kila wakati, kila wakati. Kama wamefunga shule ama hata wakifunga, wakumbushe mambo fulani. Na ukirudia rudia hivyo itaweza kuingia ndani yao na wataweza kufata yale ambayo yamezungumziwa. Na pia hivi vitengo vya ushauri nasaha katika kila shule tuwe na walimu ambao wamepewa idadi fulani ya wanafunzi. Kwa mfano kama hapa Nakuru High School, kila mwalimu ako na wanafunzi 20. Yeye ni mzazi wao.
Oh.
Wakijiunga na kidato cha kwanza, utaenda na kuna ako na kwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne.
Ndio. Ndio.
Yeye ni kama baba yao, yeye ni kama mama yao. Takriban kila wiki wanakutana, wanazungumza changamoto ambazo wanapata na washauri, mambo kama hayo mpaka akamilishe.
Aha, that's a good one.
Maana wewe ndio mzazi ambao unaishi naye, walimu wanaishi na wanafunzi kwa muda mrefu kuliko wazazi nyumbani. Kwa hivyo na tukiwa na vile vitengo vya ushauri nasaha vitaweza kusaidia pakubwa sana hawa wanafunzi, na viwe mara kwa mara, na isiwe tu kila wakati kama mwanafunzi amefanya makosa fulani ni kumkemea. Hapana, mshauri na mnasihi kwa njia ambayo inastahili. Na bila shaka wanafunzi akijua kwamba unampenda, unamwamini, unamjali, hawatapatikana kwa makosa. Lakini kama ni wewe wa kukemea tu, ukifika tu kwa darasani, nani alikuwa anapiga kelele?
Unaanzia hapo hivi kwa kwanza mpaka mwisho ndio watapiga sasa hata vizuri. Maliza hivi.
Hata wanakubandika jina bwana.
Bandika.
Jina lazima ubandikwe kabisa. Asema Mwalimu Isaya, tuelezee kule Kabarak High School mnafanyaje kuhusiana na alivyosema kwamba kila mwalimu ana kikundi fulani cha wanafunzi ambao anawaelekeza vizuri. Pale mna mtindo wa aina gani bwana?
Vizuri sana. Kama nilivyosema ni kwamba nidhamu ni muhimu sana kwa mwanafunzi. Pale kila kuna mwalimu wa darasa almaarufu class teacher. Na mwalimu huyu amepewa jukumu ya kuandamana na hawa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza, cha pili hadi cha nne. Hivyo ni baba, ni mlezi wa darasa hilo. Iwapo kuna jambo lolote, changamoto yoyote ile, na amweleze na mlezi wake ambaye ni mwalimu wake wa darasa. Hivyo kuna mtagusano wa karibu sana kati ya mwalimu wa darasa na wanafunzi wake. Na zaidi na hayo pia kuna hawa walimu wa bweni ambao vile vile wanaangalia maslahi yao wakati wana mahitaji mbalimbali. Hivyo kuna watu wawili ambao ni wa muhimu sana kwa mwanafunzi, mwalimu wa darasa na mwalimu msimamizi wa bweni. Na hawa licha kwamba ni walimu, wanachukua wadhifa mwingine wa kuwa mzazi mlezi pale shuleni.
Ndio.
Kabla ya mfikie mzazi nyumbani, ana mlezi pale shuleni. Hata kama swala ni dogo kiasi gani, na awe mwepesi wa kumweleza na mwalimu wake wa darasa. Hata kama amesikia jambo wapi ama wapi, mwalimu wa darasa ni wa muhimu sana kwa mwanafunzi. Hivyo ombi langu ni kwamba mwalimu yeyote haswa yule wa darasa ana umuhimu, ana mashiko sana kwa maisha ya mwanafunzi huyu. Na pia atafuatilia tabia zake kuanzia alipoingia, aliposajiliwa pale siku ya kwanza, mwaka wa pili, wa tatu na hadi wa nne. Hivyo kabla ya mwalimu wa somo jingine hajamuelewa na mwanafunzi, mwalimu huyu wa darasa ambaye amekuwa naye kwa miaka 4 anamtambua sana. Anamtambua sana. Hivyo mwalimu wa darasa ana jukumu kubwa kwa wanafunzi wake wa darasa. Naam.
Narudi kwako madam. Walimu wa kike pia wana majukumu tu mazito shuleni pale, wako na wanapaswa kuchukua jukumu la mama, yeye ni mwalimu pia. Kwa hivyo ule umama wako tunauona vipi pale shuleni tofauti na ninavyomuona nikimwangalia mwalimu Isaya, yeye ni mwanaume. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo nikimwangalia siwezi nikaenda kwake jinsi naweza nikaenda kwa mwalimu mama. Mwalimu mama, mwalimu aina gani?
Naam. Mwalimu mama, kwanza kuna tofauti kati ya mwanafunzi wa kiume na mwanafunzi wa kike kimaumbile. Kuna masuala tunaita masuala nyeti, masuala nyeti.
Ndio.
Kuna masuala nyeti.
Muulize Zubeida Koome, anajua masuala nyeti sana.
Kuna masuala yenye kama mwanafunzi wa kiume ama mwanafunzi wa kike haezi enda kuambia mwalimu wa kiume.
Yeah, kweli.
Hiyo atakuwa anaona aibu sana, hajui ataanza wapi. Lakini kama kuna yule mwalimu wa kike pale shuleni, huyu mwanafunzi anaelewa huyu kwa wakati mmoja alikuwa kama mimi, anajua ni shida gani sisi wasichana huwa tunapitia, anajua jinsi ya kusuluhisha masuala kama yale. Hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo pale katika shule yenye nafunza. Mara nyingi utakuta wanafunzi wanateseka sana kwa sababu wamepewa mwalimu wa darasa ni wa kiume, na ni mwalimu bado hajaelewa, hana familia. Na unajua mwanafunzi akiwa kidato cha pili kuna kule kukua kusiko kwa kawaida. Inaitwa adolescent. Amegrow kabisa, ni msichana, unaona ni kama ni mtu mkubwa, lakini miaka haimruhusu. Lakini unakuta kwa sababu hakuna changamoto ametoka nazo nyumbani, labda kuna siku zake zimefika akiwa shuleni na hana visodo, hana nini, ataenda kumwambia nani? Ataenda kumwambia mwalimu wa kiume.
Hawezi.
Mara nyingi unakuta wanatafuta panya route huko, mtu anachomoka anaenda nyumbani. Kwa sababu ako na ile aibu, hataki kwenda kuambia nani, hataki kwenda kuambia mwalimu. Mimi ningesema mwalimu mama pale shuleni ni wa muhimu, kwa sababu masuala kama haya, mimi kama mtoto wa shule msichana nitaenda kumwambia madam, iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Na mara nyingi sisi hizi vibeti zetu huwa tunabeba vitu nyingi sana.
Oh yes.
Mara nyingi utakuta nitakuita hapo kando nikwambie niko na hii, enda ujisaidie.
Unajua.
Unaona?
Ndio, ndio.
Lakini mwanaume hata hana hiyo, hata hajui.
Hata andika chifana.
Kuna wakati mwingine mwalimu mwingine aliniuliza, kwani hizi vitu zenu zinakujaga aje? Leo ni leo, kesho ni hii. Nikamwambia huwa inakuwa affect na mambo mingi, chakula, stress, nini. Kwa hivyo itabidi mumewaelewa. Kwa hivyo ukikuta alihepa shuleni kwa sababu ya kitu kama hiyo, hufai kumhadhibu, muelezee, mpe mwalimu wa kike kama kutatokea wakati itakuwa hivi tena, ende uambie mwalimu fulani.
Viboko.
Sasa wakati tuko hapo nikaona hao wanafunzi wanateseka, mimi nikakuja na mradi wa kuchangia hizi visodo kwa sababu hazipatikani shuleni juu chakula inakosa nyumbani, mama atapata hii 50 ya kununua hiyo kitu, haitawezekana.
Haitawezekana.
Sasa shuleni tuko na huu mradi, wanafunzi wanasaidika, lakini sasa hiyo ni upande wa walimu wa kike.
Aha.
Asante sana. Huyo ni Madam Judith So kutoka shule ya sekondari ya Kenyatta hapa mjini Nakuru, akitufungia kwa kutoa nasaha nzuri sana kwa walimu kwamba inabidi vile vile tuwaelewe wanafunzi wa kike kwamba wanapitia mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Kwa mfano, wanapokuwa katika siku zake za hedhi lazima umwelewe, na unapoona amechomoka mara moja usije ukaanza kumcharaza viboko tu kwa sababu eti ni nidhamu amekosa. Hapana. Imekuwa ni fahari yangu kuwa na wewe kwenye kipindi cha leo, na nimekuwa na mwalimu Judith So, mwalimu Tom Kimbaraza na mwalimu Frederick Agie ambaye ni naibu mkuu wa shule ya wavulana ya Nakuru, Nakuru High, bila kumsahau mwalimu Isaiah Mboru kutoka shule ya Moi High School Kabarak. Kipindi hiki kimesimamiwa na dada Crystal Onkeo, bila kuwasahau wapiga picha Dan Imani, orodha nzuri tu, Cornelius Mneita, Cyrus Makau. Mwelekezi wangu amekuwa ni Sarah Joy Muturi. Upande wa sauti tumekuwa na Simon Oiro, Samuel Onchana, na wahandisi wangu wamekuwa si mwingine bali ni Edson Bweya na Lawrence Musembi, bila kuwasahau wale ambao walisimamia chombo cha usafiri, ndugu Dickson na ndugu Katana. Jina langu ni Franco Otieno. Kwa heri.